Ukiachana na siku ya tarehe 2 Mei mwaka 2019 ambayo ndiyo siku Dr. Reginald Mengi aliweza kufariki, na Freemasonry wakaweza kuandika ujumbe kupitia ukurasa wao wa Instagram, wakaandika "Death is just next big adventure, rest in peace brother", wakimaanisha kifo ni kama safari nyingine ya utalii au safari nyingine ya kujifunza ya maisha. Lakini tukirudi nyuma siku 305 kabla ya Dr. Reginald Mengi kufariki, siku ya tarehe 1 Julai mwaka 2018, Freemasonry waliandika ujumbe wa kumpongeza Dr. Reginald Mengi. Unaweza ukajiuliza walimpongeza kuhusiana na nini? Kwanza waliweza kuweka picha ya Dr. Reginald Mengi akipokea tuzo kutoka kwa mtu ambaye ana asili ya ngozi nyeupe, yaani mzungu, lakini kwenye sehemu ya caption waliandika "Congratulations my son", wakimaanisha hongera sana mwanangu. Na kutokana na kuweka picha hiyo na caption hiyo, watu wengi sana walianza kuuliza kwenye sehemu ya comment ya ukurasa huo wa Saha Andy Chande, ambaye alikuwa ni kiongozi wa Freemasonry Afrika Mashariki, ambaye aliitumikia Freemasonry kwa takribani miaka 60 akiwa hapa Tanzania. Baada ya maswali kuwa mengi, ikabidi tuweze kuitafuta picha hii ilikuwa sehemu gani, na moja kwa moja ikatupeleka kwenye kitabu cha Dr. Reginald Mengi kinachoitwa I Can, I Must, I Will, The Spirit of Success. Moja kwa moja kwenye sura ya 9 ya kitabu hicho katika ukurasa wa 290, picha ile ile iliwekwa katika ukurasa huo, na Dr. Reginald Mengi alikuwa vilivyo hivyo akipokea tuzo hiyo. Na ili kuweza kueleza picha hii ilikuwa inahusu nini, Dr. Reginald Mengi aliandika maelezo chini yake. Aliandika, "Dr. Mengi being presented with Business for Peace Award by the Vice Mayor of Cultural Affairs and Business Development of the City of Oslo." Maelezo haya yakimaanisha kwamba Dr. Reginald Mengi alikuwa akipata tuzo ya biashara pamoja na amani kutoka kwa makamu meya wa mambo ya uchumi pamoja na maendeleo ya biashara katika jiji la Oslo huko Norway, na hiyo ilikuwa ni mwaka 2012. Swali linakuja, kwa nini Freemasonry waliamua kumpongeza Dr. Reginald Mengi kwa kitu ambacho kilifanyika mwaka 2012 na wao wakaweza kumpongeza mwaka 2018, zaidi ya miaka 5 mbele? Na imekuwa ni kawaida watu wengi ambao wanapostiwa kwenye ukurasa huu kuanza kunyoshewa vidole, lakini kupitia kitabu hichi cha I Can I Must I Will, Dr. Reginald Mengi alionyesha na amethibitisha mara kadhaa kuhusiana na ukaribu wake na dini ya Kikristo pamoja na mafanikio yake yanavyochangiwa na baraka za Mungu pamoja na mafundisho aliyopata kwenye dini ya Kikristo. Kwa hiyo Dr. Reginald Mengi hawezi kuwa Freemason wala hakuwa na ishara yoyote kwamba yeye ni Freemasonry. Tafadhali toa maoni yako kwenye sehemu ya comment, lakini pia usisite kuweza kuweka notification on na kusubscribe Bongo Fasta.